Yes, utaratibu ni ule ule. Angalia saa yako, tayari imeshafika majira ya saa 7 za mchana. Kule Msimbazi na Kariakoo tayari kumeshawaka moto na wametambulisha kifaa kingine kipya ama mchezaji mwingine mpya ambaye amesaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya Simba Sports Club kwa msimu ujao 2019 2020. Na raundi hii wameenda mpaka nchini Brazil. Karibu sana na ujiunge na mimi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila wakati na kila siku kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi basi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mimi ni Johnny Martin. Ni tuelekee sasa maeneo ya Kariakoo na Msimbazi. Simba Sports Club inapatikana hapo, na utaratibu wao ikifika saa 7 kila siku za mchana, basi wanaachia mashine nyingine mpya ama wanatangaza mchezaji ambaye atakuwa amesainiwa ama amenaswa na klabu hiyo. Ndio utaratibu ambao wenyewe wameamua kujiwekea. Kwa hiyo kila mtu ana utaratibu wake. Sasa leo majira hayo tayari yameshakwisha kutimia na Simba wamemtangaza mchezaji mwingine mpya kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club Tanzania. Wameandika mshambuliaji raia wa Brazil Wilker Henrique da Silva akisaini mkataba wa miaka miwili kuichezea kikosi cha mabingwa wa nchi. Wilker mwenye umri wa miaka 23 amejiunga na timu yetu akitokea klabu ya Bragantino ya nchini kwao Brazil. Wilker Henrique, karibu sana. Ndivyo ambavyo wameandika Simba Sports Club Tanzania kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram, na nafikiri kama saa yako itakuwa inakwenda sawa bini sawia, basi inakuonyesha saa hizi ni saa 7 na ndo muda ambao Simba wamekuwa wakifanya ya kwao kuweza kutambulisha wachezaji wapya. Achilia mbali zile comment ambazo bado watu wakiponda usajili wa Kennedy Juma ambaye amesajiliwa kutokea Singida United. Sasa Simba wamewafurahisha, wamewaletea mshambuliaji mwingine ambaye ni raia kutokea nchini Brazil, Da Silva ndani ya ardhi ya Bongo. Tumezoea kuwaona kule Ulaya, Manchester City, Barcelona na sehemu nyingine. Sasa Simba wamemleta Silva kwenye uzi mwekundu ama uzi mwekundu na ile rangi nyeupe ambayo atakuwa akivalia jezi hiyo kwa misimu miwili ama kwa miaka miwili ambayo atakuwa ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Hebu niandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho umekisikia, lakini pia kasi ambayo Simba wamekuwa nayo kwenye ishu nzima ya usajili na kuboresha kikosi kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya 2019 2020. Lakini pia ukumbuke Simba ni kati ya timu ambayo inashiriki michuano ya Afrika kwa ngazi za klabu, nazungumzia kule ambako mashindano yaliyopita ilifikia katika hatua ya robo finali. For now mimi natia nukta, maoni yako nitayapitia na nitayafanyia kazi. Mimi ni Johnny Martin, wakati mwingine tena saa 7.